Unafikiri hii reaction ni kwa sababu ya nini?
Pale so mimi yani niseme hivi kitu kimoja, Yanga ni nzuri. Yanga wanajua mpira. Wazee sasa hivi wanaumwa kisukari upande wa pili, yani wazee upande wa pili wanaumwa kisukari, alafu upande wa Yanga huku wazee wa Yanga wamekabidhiwa mechi. Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi wa habari, timu hawana.
Sasa mzee kama yule wewe unamtegemea atakuwa na busara gani mzee kama yule?
Timu hawana. Sasa nikwambie tu leo hatuna mambo mengi, leo tunaenda kucheza mpira, mpira science, mpira akili ndugu mwandishi wa habari.
Sasa kuna wazee wanazeeka lakini akili zao ndogo. Yule mzee anapandisha sukari kuambiwa ukweli.
Sasa kuna kitu tumeongea ndugu, kuna kitu tumeongea kisukari kashapanda.
Wakati ni kipindi kuna mtu waambie ukweli. Hawapendi. Nikwambie kitu kimoja, kuna mshikaji anaitwa Mchome.
Hawapendi Simba, hawapendi wazungumzie ukweli.
Unafahamu Mchome? Mchome anawaambia ukweli kuhusiana na timu yao.
Wanaumia.
Kuna mshikaji anaitwa huyo GB 60 ngapi waliowekwa ndani.
Wanapigana hadi ngumi.
Wanaambia ukweli kuhusu timu yao.
Wanaumia, watu wanachungu na timu hizi.
Wazee kama hawa ndio wale wa kipindi kile sisi tulikuwa na mzee Akilimali haya.
Oh, hatukuachia timu.
Ushamkumbuka yule mzee Akilimali? Wao walikuwa na zile za kizamani.
Wanaumia, wanaumia sana.
Ushaelewa? Wazee kama wale ndio wanaifanya Simba mpaka leo. Haiwezi kuto. Nakwambia.
Haitoboi Simba, haitoboi leo, kwanza leo Simba haitoboi leo.
So kwanza kauli yao ya kipuuzi kwamba eti leo wanakuja kufanya vurugu kwenye mechi yao endapo watafungwa.
Ha?
Kwanza ule ni ushamba wa kizamani sana. Sisi tushatoka huko.
Kwanza muda
Ni mambo ya kizamani. Hivi wewe leo mfungwe ufanye vurugu. Kwani wale waliingia kwenye uchaguzi wale? Wakati wanaingia kwenye uchaguzi, Mangungu alikuwa anatetea kiti chake.
ndio.
Kwa nini walimrudisha mara ya pili kama alikuwa anajua hafai? Akili brother, akili.
Waambie ndugu yangu.
Nikwambie, mimi nakushauri leo.
Kwanza unaitwa Kitosi.
Mimi naitwa engineer wa rangi Kitosi.
Unaitwa Kitosi. Waambie Kitosi.
Brother, nikwambie kitu kimoja.
Kitosi.
Kwani Mangungu yeye ana makosa gani sasa?
Wao wanachoamini kwamba Mangungu yeye ndio mwenyekiti wa ile timu.
Mangungu mwenyekiti Mangungu unamfananisha na mwenyekiti wa Yanga Mangungu.
Alafu ngoja nikwambie. Issue ni moja, walichokosea Simba ni kwenye sekta ya mabadiliko.
Hey, wewe nini bwana? Mangungu ndio mwenyekiti.
Ushaelewa? Simba wamemweka Mangungu kama kivuli, wamemchukua Try Again.
Unamkosea heshima Mangungu.
Yeye ndio mwenye yani kwenye ile bodi. Hivi brother, nikwambie kitu kimoja, kwenye familia yako wewe, au sio?
Ndio.
Unaingia kwenye familia kwa ajili ya kuamua jinsi familia yako utakavyoiendesha, maisha yako na familia yako na watoto wako.
Ndio. Ndio. Waambie engineer Kitosi.
Mtu wa nje, au sio? Mtu wa nje anakuja kukuweka wewe kama mtoto kwenye familia.
Waambie engineer.
Yaani wewe unachangia tu, una nguvu ya kusema kitu chochote.
Una hela, yani kiufupi hana hela hana hela, waachie timu yao utawaua.
Ndio Mangungu. Mangungu hana nguvu kwenye ile bodi ya Simba.
Hauna hela.
Kwa hiyo hana kosa, ni mfumo wao
Waachie timu.
Unataka kuniambia kwamba Mangungu hapaswi kulaumiwa na mashabiki wa Simba?
hata kidogo.
Hana lawama.
Hata kidogo. Hana lawama kwa sababu yeye anaingia mle kama mjumbe.
Hana lawama.
Ushaelewa?
Hachezi, yeye hachezi mpira.
Yeye ana asilimia 51, lakini yeye anaingia kama mjumbe.
Wachezaji wa ndani mle.
Alafu Try Again ambaye amewekwa na Mo ndo mwenye nguvu.
Yeye hana shida.
Wewe unataka kitu gani? Sasa pale kuna issue moja inakuja kutokea.
Oya, blaza. Hapo blaza watatupiga tena, tutapigwa tena.
Nisikilize mimi. Pale kuna kitu kimoja kinakuja kutokea.
Tumepigwa kule blaza.
Wale si wanagombana gombana. Issue inakuja kutokea saizi pale Simba ni issue moja.
Leo sio sasa hivi, leo yani kuanzia mechi ya leo wanafukuzana.
Yule Mo Try Again ni mtu wake. Ushanielewa? Yule Mo ana mtu wake anataka kumweka pale.
Wanafukuzana leo.
Hii nakupa siri. Anataka kumweka pale atoke Mangungu.
Wanataka kumrudisha, wanakuwa unajui, waambie ukweli.
Na ndio maana ushanielewa? Na ndio maana
Wanataka kumrudisha.
Wanapeana peana.
ndio wanapeana.
Wanataka kumrudisha.
Mo anataka ile timu hiyo ya kifamilia. Na ndio maana hata kila kitu.
We will win today.
Umeona?
Umeona
Wewe umetoka wapi? Where are you come from?
Ah, Germany, Germany.
Germany. German from Tanzania.
Germany.
Up to Tanzania.
Young
You are coming to see Yanga.
You know Yanga.
Yeah.
Yeah, only Yanga, only Yanga.
You travel in order to see Yanga.
Yeah, ndio.
Where will you see?
Yeah.
Where you see the Young Africans?
We will win. 5-0.
Where you go?
5-0.
5-0.
Why?
5-0.
5-0.
Blaza. You are come from you get a jet from Germany to Tanzania in order to come to see Young African.
Ndio.
Only. No, no, no another thing.
Ndio. Yeah, a little bit holiday, but also for the match.
Huyu ana akili.
Ana baya.
Huyu ndo mzungu mwenye akili.
Oya, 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 oya.
Kapanda ndege kutoka Ujerumani kaja kuiangalia Yanga.
Kuja
Nionyeshe mzungu wa Simba aliyetoka Ujerumani kuja kuangalia mechi ya Simba.
mzungu hapa. Mzungu nani?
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 Yanga anajulikana
Yuko peke yake, hayuko peke yake. Hayuko peke yake, hayuko peke yake.
Umeona? Nimekwambia brother, ushaelewa.
Sahau.
Sisi Yanga ndo waanzilishi wa mpira wa Tanzania.
Young Africa.
Sisi ndo waanzilishi.
Wakubali wakatae.
Yaani mpira ndo umeanzilishwa kwa Yanga Tanzania.
Wakubali wakatae.
Na ndio maana watu wanatoka Ujerumani wanakuja hapa Tanzania kuja kuiangalia Yanga.
Kuja kuangalia mpira.
Mwangalie Mwarabu mwingine, Mwarabu mwingine.
Ushaelewa? Ushaelewa?
Umemwona, umemwona?
Sisi ndo waanzilishi wa mpira wa Tanzania.
Mwenyewe.
Hamna timu kama Yanga kwenye kwanza saizi nakwambia kwenye hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Hakuna. Afrika, Tanzania karibu.
Afrika Mashariki na Kati. Kwanza saizi Afrika wale wa idadi na ubora wao wote hawatamani kabisa kukutana na Yanga.
Karibu, karibu Afrika.
Wale nani? Mamelodi.
Wametupandia.
Mamelodi.
Mechi iliyopita mlimkosa Pacome, alikuwepo Pacome na akafunga goli. Leo hii inasemekana hayupo. Vipi? Haiwapi wasiwasi mashabiki?
Hii Yanga mama wewe.
Blaza. Hivi wewe ulitegemea Max hapa katikati angekuja na kiwango kile?
Wewe bwana baza, maswali yako ya kistaarabu kidogo.
Ile mechi na tunacheza na Mamelodi, au sio?
Ukuangalia uliangalia.
Kile kiwango cha Max.
Hivi unamwaza tena Pacome?
Uliangalia hujaangalia kwanza?
Ndio maana ya kikosi. Ndio maana ya kikosi kipana.
Si mchezaji wa Yanga.
Ndio maana ya kikosi kipana. Ushanielewa? Blaza, nimekwambia shilingi 50,000. Kibu akipata goli. Yaani akipata goli Kibu 50,000.
Sasa mimi nitakutafuta nikutakie kila la heri.
Amina.
Nakushukuru. Alafu wazee kama wale wa Simba, angalia na kuwavunjia makamera manini. Stress. Timu haina.